Tutue sasa kwa Musa Mkwaju. Tumeona taswira ya Singida Big Stars katika michuano hii na katika mchezo wake wa awali Premier Stage ambao wamecheza. Wanakwenda kukutana na Future baada ya hapa. Safari yao inaweza ikawa imeishia hapo hapo au kuna safari nyingine ambayo wanaweza wakaianzisha. Kuna kitu cha ziada ambacho mwalimu Hans van Pluijm anatakiwa kukifanya kwenye kikosi chake bila shaka.
Ukizungumza kuhusiana na safari actually utasema kwanza ni mechi ambayo itakuwa ngumu. Yaani kimsingi ni kwamba Future quality yao, ubora wao ukilinganisha na Singida Big Stars namna ambavyo wanacheza unaweza ukasema ni tofauti. Kwanza aina ya ligi ambayo wanashiriki. Ligi kuu nchini Misri ubora wake tunafahamu. Unakutana na timu kama kina Zamalek, unakutana na kina Pyramids, unakutana na kina Al Ahly. Yaani ziko timu nyingi ambazo tayari zimekwisha kujitanabaisha kuwa kwenye daraja fulani. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hata aina ya ushindani ambao anaupata na mechi ugumu wake ambao anapatikana kama kipimo kwa upande wa Future utakuwa pengine ni mechi ambazo ni ngumu zaidi. Kwa wanapokuja kucheza dhidi ya Singida Big Stars ni moja kwa moja kwamba wanakuja kucheza kwenye mechi ambayo daraja lake halina utofauti mkubwa sana na ukilinganisha na zile timu ambazo wanakutana nazo. Na kimsingi pia kuna baadhi ya timu ambazo tutasema kwamba zinakuwa kwenye daraja la juu zaidi. Kwa hiyo mchezo baina ya Future na Singida Big Stars, mimi kwangu binafsi nikimwangalia na Singida namna ambavyo walicheza kuanzia mechi za ngao ya hisani, game dhidi ya Simba alimpatia Simba game tough sana. Lakini baada ya pale tumekuwa tukiona ni kama vile graph imekuwa ikishuka ya performance ambayo walionyesha siku ile.
Ikishuka.
Sasa hicho ni kitu ambacho kinatoa alarm kichwani, kinatoa kengele ya hatari, kwa sababu kadri kama muda unavyozidi kwenda, wewe kiwango kinaendelea kushuka, ina maana kwamba unavyosogea mbele unakutana na wapinzani ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo nafasi kimsingi ya Singida Big Stars unaiona kama imekuwa ni ndogo zaidi kuliko hata wakati wakiwa wanaanza mashindano. So to me nadhani Mwalimu Hans alikuwa na kazi kubwa sana ya kufanya. Nimekuwa mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema kwamba nimekuwa kama wakili wake, kwamba nimekuwa nikimtetea sana kwenye sehemu ya maamuzi mengi, nikiwa naamini kwamba pengine alikuwa anahitaji muda, pengine labda uzoefu wa wachezaji aliokuwa nao kwa wakati wa nyuma. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia aina ya pool ya wachezaji alionao, akina Maruf Tchakei wamecheza michuano ya kimataifa, wana uzoefu mkubwa na kadhalika. Lakini pia kuna mixture ya wachezaji kama akina Bruno Gomes Barroso ambao msimu uliopita alikuwa na performance bora sana, magoli takriban 10 kutoka kwenye mguu wake. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye alionyesha na kitu cha tofauti. Sasa ukijumuisha na sajili ambazo zimefanyika kwenye msimu huu, ulikuwa unategemea kuiona Singida ambayo itakuwa inapiga hatua kutoka kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine, lakini imekuwa ni kama vile wako kwenye kamzunguko fulani, yani kuna sehemu ambako wanaanzia lakini kama vile wanarudi pale pale. So to me naona kama vile mazingira Singida Big Stars kufuzu kwenda kwenye round inayofuata
Ni magumu.
ni madogo sana ukilinganisha hata wakati wakiwa wanaanza. So kwangu naweza nikasema labda asilimia labda 85 kwa 15.
Eh bana, sawa sawa.
Yaani Singida namuona akiwa na asilimia 15 peke yake labda za kufuzu kwenda kwenye round inayofuata.
Mchezo.